Yeah, what is computer graphic? Lakini utaelewa mtoto wangu.
Eh, nakuelewa.
Yeah. What is computer graphic? Tumesema computer graphic is an art of drawing a picture, line, chart using computer with the help of programming. Computer graphic image is made up of number of pixel. Pixel is the smallest addressable graphical unit represented on the computer screen. Anasema pixel is the smallest addressable graphical. Graphical ni michoro. So unaposema graphic ina maana ni michoro, au sio? Sasa ngoja tuangalie definition nyingine. Anasema computer graphic deal with generate image. Nisikilize. Computer graphic deal with generating image and art with the eye of computer. Computer graphic is a core of technology in digital photograph, film, video, games, digital art, cell phone and computer display and many specialized applications. You understand this? Yeah. Inasema computer graphic deal with generating image and art the eye of computer. Kituo hapo, sio? Computer graphic is a core technology in digital photograph mkato, film mkato, video mkato, games mkato, digital art mkato, cell phone mkato, and computer display mkato, and many specialized application. Umeelewa? Sasa if we talk about generating, it means ni kuzalisha, sio? Generating ina maana gani?
Kuzalisha.
Yeah, generating image. If we talk about generating image ina maana inazalisha picha, sio?
Ndio.
Picha ni aina nyingi sana ya picha. Unaweza kusema picha ya kideo, au sio? Kwamba oh, ana picha gani hapo? Mtu anaenda library, mtu anasema ana picha gani? Picha gani ya Jet Li, au sio? Picha ya Donnie Yen, that is a picture. Picha inaweza kuwa photo ya mtu, au sio?
Mm.
Sasa inaweza kuwa line, inaweza kuwa michoro kwa mfano computer graphics include photography, illustration, kuna diagram, kuna map, kuna flowchart, kuna and other visual presentation. So everything which is a photograph, everything which is a diagram, everything which is a map, everything which is a flowchart, that is a computer graphic design. You understand?
Yeah.
So you understand this definition?
Yeah.
Kuna definition tulikuwa nasema hapa kwamba ina generate image ambayo inakuwa kwenye film, inakuwa kwenye video, inakuwa kwenye television.
Games.
So if we talk about television, so we talk about the computer graphics design. So music is a computer graphic design. Video DJ is a computer graphic design. So if we talk about computer graphic, tunaongelea program zile au vitu vile ambavyo vinahusika na kuchora. Kuchora maana graphics yenyewe kwa Kiswahili graphics ni michoro. Kwa michoro ya kompyuta inaweza kuwa kwenye line, inaweza kuwa map ramani, inaweza kuwa picha, inaweza kuwa kitu chochote, labda kwa mfano kama ndio nilivyokuwa na edit kideo, ile ni michoro. Umeelewa? Sasa kila kitu kinakuwaje? Computer graphic inakuwa na programu zake ambazo sasa zinahusika na hivi vitu ambazo tumesema kuna illustration, ndio maana Adobe, kuna Adobe inaitwa Adobe Illustration, kuna Adobe Photoshop, kuna diagram, kuchora map, kuna page, kuna program fulani ya kompyuta inaitwa Paint, ni nyepesi haifundishwaga, ipo kwenye kila kompyuta. Paint ya kuchorea ramani, au kwenye Word jana nimeonyesha jinsi ya kuchora kale kadude, sio? Unaweza kuchora kitu chochote. Diagram, flow chart. Flow chart tumeona jana wakati tunatengeneza ile chart la wanafunzi. Umeona? That is a flow chart. That is a computer graphic. Lakini sasa computer graphic wewe umeniuliza mimi naweza? Ndio maana nafundisha. Au sio? Mimi ni mwalimu wa walimu wala wao edit. Umeelewa? Mimi nitakuwa kama ulikuwa hujui kabisa, mimi na uwezo wa kufundisha wewe pale ambapo ulikuwa hujui, ukawa kama sasa na shule ya msingi pale tunaposema shule ya msingi nursery school, ulikuwa hujui kuandika, mimi ndio nakuanzisha. Umeelewa? Sasa computer graphics sisi tuna kwenye certificate in ICT tutasoma program tatu ambazo ni Adobe Photoshop. Adobe Photoshop ndio tutaanza nayo. Adobe Photoshop ina deal with to design logo, to design image, which is a cover. For example, makava ya kina masuperstar yale kina Diamond Platnumz, yale makava yote kina Lil Wayne, kina nani yale, mabango yote unayoona Tanzania hii yamebandikwa juu ya barabara na nini, ile ni Adobe Photoshop. Alafu kuna kitu kinaitwa logo. Logo ni nembo. Kwa mfano logo ya Fabidigo iliyokuwa naiona jana, Si logo ile ya Fabidigo TV unayoiona, that is Adobe Photoshop. Adobe Photoshop ni program ambayo ya kisasa kwa sasa hivi, kila ofisi utaikuta. Kwa if you talk about computer graphics in this period, katika hii kipindi, ina maana tunaongelea Adobe Photoshop. Ndio wewe watoto wa kiume sana nyie, sisi kama mimi na washauri watoto wa kiume wote wawili nyie, mlipende lile somo litawaajiri. Ndio maana usipoajiriwa kwenye lile somo utajiajiri na unakuwa director. Ukisoma computer graphics unaweza kuwa director. Director ni mwongozaji wa matukio ya video, kama jana nilivyosema, cameraman kama huyu hapa cameraman. Sio cameraman ni yule anayekaa nje ya screen, nje ya video, yani nyuma ya kamera, kwamba yeye anatuchukua, yeye aonekane. Lakini sasa hivi makameramani wengi wanapenda sifa, baada ya kuedit anajiona naye anamshikisha kamera mtu sema nichukue, anajiweka mwishoni au mwanzoni ili atapate superstar.
Anajiweka
Maana ehe, kama Ken, kama Skala.
kama director Ken.
Sasa leo mpaka wewe kamtaja Ken, ina maana ni superstar. Kwanza program za computer graphics zitakupa wewe usuperstar, usuperstar. Nichukue na huko wakati computer zinaonekana. Zinakupa superstar. Usuperstar. Maana ukisoma computer graphics unakuwa director, unakuwa producer, unakuwa DJ, sio? Hizo programu zote za computer graphics, sio? Unakuwa director, DJ, cameraman. So unaweza kuajiriwa wapi kusoma computer graphics? Unaweza kuajiriwa sehemu nyingi ambazo ni zile, kwa mfano ukiwa cameraman unaweza kuajiriwa Azam kwa Azam.